Bernard Morrison ni mchezaji wa klabu ya Simba ambaye hakujumuishwa kwenye orodha ya wachezaji 25 wa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba waliosafiri kuelekea Khartoum nchini Sudani, tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kujipambanua katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya El Merreikh, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi majira ya saa 10 za alasiri kwa saa za huko Tanzania. Na hii ni kwa mujibu wa taarifa update ya namzungumzia Barbara Gonzalez ambaye ni CEO wa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba. Inasemekana mchezaji machachari wa klabu ya Simba Sports Club Bernard Morrison anaweza kuachana na klabu yake mwishoni mwa msimu huu baada ya kuwa katika maelewano mabaya na kocha wa klabu hiyo Didi Gomez. Kwa inavyosemekana au isemenekanavyo, Morrison alisadikika kugoma kujumlishwa katika kikosi kilichocheza kombe la Azam FA au Azam Federation Cup dhidi ya African Lyon na kushinda goli 3-0. Mshambuliaji huyu hapa hajawa akiwa anapata nafasi ya kuanza mara kwa mara katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba licha ya kuwa na kiwango bora pindi alipopewa nafasi, na inaeleza kuwa huenda mtukutu huyo asipate nafasi ya kucheza katika mechi zote zilizosalia katika msimu huu ndani ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba. Morrison hakuonekana katika benchi wakati Simba ilipokuwa inacheza dhidi ya JKT Tanzania, na hata sababu za kubaki kwake hazikuwekwa hadharani kwamba kwa nini Morrison ameachwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba ambacho kimesafiri kuelekea kule Khartoum nchini Sudani kwenda kukipiga dhidi ya El Merreikh ya pale nchini Sudani. Na nikwambie tu taarifa hii ni kwa mujibu wa African Sport Today ambayo imeripoti taarifa ya winga huyu kutokea ndani ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba kutokea jiji sukari, jiji la lawama na karaha la Dar es Salaam, kwa yeye ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa. Na wanasema nidhamu ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vinatengenezewa mazingira kwa ajili ya kuweza kutengeneza mchakato wa maisha yao ambayo yanaonekana. Lakini the stories ambazo zinazungumzwa kwa sasa hivi ni kwamba moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vinazungumzwa ni heshima. Inapokosekana heshima ya hiki ambacho kinaonekana kuweza kutengeneza kwa wachezaji, mara kadhaa huwa ni dhahma kwa kocha au mwalimu ama mazingira yoyote ambayo yanaonekana kuweza kupigia mstari hapa kwamba unaendelea kuitizama kupitia hapa hapa kwenye YouTube. So discipline ni moja kati ya kitu kikubwa sana, na kinachoonekana hapa Bernard Morrison ameyumba katika masuala ya nidhamu ndani ya kikosi, na hii si mara ya kwanza. Miongoni mwa makosa ambayo yaliwahi kumwadhibu Bernard Morrison wakati akicheza kunako klabu ya Young Africans ni masuala ya utovu wa nidhamu kwenye mchezo ambao wanafungwa bao 4-1 na Simba katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam. Bernard Morrison alitolewa na mwalimu kwenye kikosi na baada ya kutolewa akaondoka moja kwa moja kabisa katika bench. So ile ilikuwa ni moja kati ya stories ambazo zilimake headline sana. Lakini kama unakumbuka pia Bernard Morrison aliwahi kuonesha kidole cha kati kwa mashabiki wote ambao wanaonekana kutokukubaliana na ubora wake au mazingira ambayo yalikuwepo. Na hiyo ilikuwa ni kipindi ambacho licha kuwa alikuwa hapati nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Simba at final, ilikuwa ni stories nyingi sana ambazo zilikuwa zinazungumzwa kumhusisha BM3 Bernard Morrison ambaye anatambulika zaidi kwenye soka la Tanzania kwa kukanyaga mpira hasa anapokuwa akihudumu kwenye klabu yake. Alifanya hivyo kwa Yanga na amefanya hivyo pia akiwa ndani ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba. Nidhamu ina nafasi kubwa sana kwenye mafanikio ya mchezaji, na kama inatokea nidhamu inakosekana vilivyo kwenye masuala ya mchezaji, mara kadhaa huwa ni ngumu sana kwa mwalimu kuweza kuhold na kumvumilia mchezaji ambaye anaweza akamtoa kwenye mstari, yani akamtoa njiani katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupiga mstari kwa ambao unaendelea kuitizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. By the way, unaweza ukasema na mimi kwenye comment section hapo, na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Nafasi ya Bernard Morrison Simba, hata kama akiondoka, namna ambavyo wachezaji wengine wamekuwa wanatekeleza majukumu na maagizo ya mwalimu, unafikiri kunaweza kuwa kuna pengo la namna yoyote la kumkosa Bernard Morrison ndani ya Simba? Drop comment yako hapo, usisahau kusubscribe, comment lako.